Usisahau kusubscribe channel yetu.
Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama?
Ndugu wana MEWATA, mkutano mkuu wa 19 wa MEWATA unaongozwa na kauli mbiu ambayo mmetoka kuisema, kuimarisha uchanjaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19 miongoni mwa madaktari wanawake Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja katika muda mwafaka kwa kuwa mpaka sasa wote tunatambua bado dunia inaendelea kutekeleza jitihada mbalimbali za kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu ulimwenguni. Ndugu wana MEWATA, mtakubaliana nami kuwa juhudi za kukabiliana na Uviko 19 zinahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wanawake na nafasi yao katika jamii ilivyo muhimu, wanakuwa kiungo muhimu katika vita hii. Kwa mantiki hiyo, ushirikiano wa wataalamu wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, hususan wataalamu wanawake kuwa mstari wa mbele itaongeza tija zaidi. Mathalan, MEWATA yenye wataalamu wanawake ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itaweza kufikisha ujumbe wake wa kitaalamu kwenye jamii kwa ufanisi zaidi na utawagusa vizuri zaidi wanawake wa Tanzania waweze kuelewa jambo hili na kuitikia, na mwanamke mmoja akiitikia ni familia imeitikia. Wanawake oye! Na katika mwitikio huu naamini kabisa mnakwenda zaidi ya masuala ya Uviko 19, kwani yako mambo mengine yanayohusu changamoto za afya kama nilivyosema, ili jamii ielewe kwa lugha nyepesi zaidi ya wataalamu wa maendeleo na ustawi wa jamii ambao wameshirikiana vema na MEWATA. Kwa umoja huu wa MEWATA na wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, basi itawezekana kuhamasisha na kuelimisha jamii yakiwemo makundi maalum ili kuandaa wananchi kupokea na kukabiliana na mabadiliko ya hali yoyote ya kiafya yanayojitokeza katika jamii na katika maisha yao, na hivyo kuziwezesha jamii kuibua mbinu rahisi na sahihi za kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza na hususan katika afya sio tu za wanawake na watoto wa kike, bali kupitia nyie hata wakina baba nao wataguswa na amsha amsha ya MEWATA kwa upande wa wanawake, kwa upande wa mabinti wa kike. Hivyo tutakuwa tumeweza kuliunganisha taifa kuwa macho na masikio mapana kusikia ujumbe wa afya kutoka wana MEWATA. Hii haina maana kwamba wanaume wataachwa nyuma. Kama nilivyosema, kupitia kuwaamsha wanawake na kuwaamsha mabinti zetu, basi sauti itavuma mpaka kwa wanaume, watasema kulikoni, nao unapofika ujumbe wao wataupokea kwa kasi ile ile. Chanjo ya Uviko 19 pamoja na elimu ya masuala mengine ya afya, hususan watoto wa kike na wanawake. Lakini pia katika kundi hili ambalo halijafikiwa na elimu ya kutosha, pengine wapo na wenzetu ambao ni wataalamu wa afya walioko pembezoni sana, bado wanahitaji kusikia mengi ili nao waende mbele wakaamshe jamii kwa ujasiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo basi, tuendelee kushirikiana na kuwafikia kwa kuwapa elimu ya kutosha kuhusu chanjo na ugonjwa wa Uviko 19 kwa ujumla, pamoja na elimu ya afya juu ya magonjwa mbalimbali na hasa mila potofu za jamii zinazopelekea kuathiri afya hasa kwa watoto na wanawake.
Tunazo mila nyingi. Unakuta mtoto ameng'olewa meno eti kwa sababu alikuwa na homa, vinahusishwa na masuala ya kuota kwa meno kwamba ndio yana tatizo, wanamng'oa mtoto, anapata matatizo. Lakini tunayo mila zingine ambazo zinawaathiri viungo watoto wa kike, mfano masuala ya ukeketaji. Lakini tunayo mambo mengi kwenye jamii ambayo yanaathiri afya kwa ujumla. Mama huyu hajui lishe kwa mtoto wake ni ipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali inapokuwa imevurugika, alafu ikaja na hii ya uviko 19 ikaingia kati, unakuta nguvu kazi ya maendeleo na ustawi wa jamii inapotea kwa sababu tu mtu alikuwa hana elimu ya kutosha. Hivyo tunaamini MEWATA ni chombo sahihi, kimekuja kwa wakati, na huu mkutano wa 19 utakuja na jibu sahihi. Tunashirikianaje na wataalamu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii kuisuka jamii ikae kwenye utaratibu mzuri wa kupokea wito wa kwenda kufanya kazi kwa maendeleo yake.
Usisahau kusubscribe channel yetu.